Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja. Nimekuwa nikifuatilia mijadala yenu bungeni. Ni mijadala ambayo haina afya kwa taifa letu. Naomba sana kipindi hiki, ndugu zangu wa Bunge, tunatakiwa kupitisha bajeti za sekta mbalimbali, bajeti ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naomba jikiteni sana huko, mjikite sana huko. Mengine tutayazungumza siku zinavyokwenda, lakini niombe sana tufanye kazi kama bunge linavyotakiwa kufanya kazi. Baada ya kuzungumza hayo, nigusie kidogo masuala ya ugonjwa wa korona. Na kama mnavyokumbuka, katika hotuba yangu ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, nilisema kuwa nitaunda kamati ya kunishauri kuhusu hatua tunazoweza kuchukua kama nchi ili kujikinga na janga la korona. Nataka niwape taarifa kwamba tayari nilishaunda kamati hiyo na ni punde hivi nitakaa nao pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha ili tuone tunakwendaje na tunakwenda vipi na mambo hayo. Lakini wakati kamati ikiendelea kufanya kazi, niwaombe viongozi wetu wa dini, kama nilivyosema, maneno yenu yanaingia moyoni na hayakai kichwani kwenda kupata confusion, lakini yanaingia moyoni na yanatulia. Kwa hiyo niwaombe kuwahimiza waumini wenu kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya, zote zinazotolewa kama kunawa mikono kwa sabuni, kusafisha mikono kwa maji tiririka, kuepuka msongamano, kutumia vitakasa mikono, lakini pia kwa wale walio kwenye hatari za maambukizi basi waweze kutumia viziba pua na mdomo ili kuweza kujikinga. Waheshimiwa viongozi wa dini, mlifanya kazi nzuri sana mwaka jana tulipotangaza kwa mara ya kwanza uwepo wa ugonjwa huu. Mlisimama na kutoa elimu kwa waumini wenu, elimu ambayo ilifanya maradhi haya yakimbie kwa haraka sana. Hivyo basi niwasihi kasi ile ile ya mwaka jana itumike sasa, kwani mfumo wa maradhi haya ni wa kupanda na kushuka. Mara yapo, mara hayapo, mara yanakuja. Wenyewe wanasema hit 1, hit 2, hit 3. Tuko kwenye hit 3, hatujui hiyo ya 4 itakujaje. Ingawa Tanzania hatuna tishio kubwa la aina hiyo, lakini yapo. Kwa hiyo niwaombe, lakini mbaya zaidi ni kwamba kila hiyo hiti inapokuja vidudu vinabadilika, vinakuwa vya aina nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie kusema na waumini kujikinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Nami niwaahidi, kamati ikimaliza kazi nitatoa taarifa au taarifa zaidi, ili kwa pamoja tushirikiane kwenye hali hii, ili taifa lisipoteze nguvu kazi muhimu kutokana na janga hili, pamoja na kuokoa makundi yaliyo kwenye hatari ya maambukizi.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, Miguu kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol. Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, kuboresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo.
To la go ka ni nye ro
Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti.
ma
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram BF Suma Shop _Arusha, Facebook BF Suma Shop Arusha.
ti na 2 Instagram Facebook ya ma.
Maisha ni afya. BF Suma, hujali maisha yako.